Jina langu ni Alan. Mimi ni mwenye ulemavu wa uziwi, ni kiziwi. Ni changamoto hupaswi kuficha. Ni lazima iwe wazi kwa sababu kuna watu makundi makundi. Sasa mimi nilikuwa nataka watu wajue kulingana na ulemavu usifichwe, kiwe kitu ambacho kinaeleza wazi. Lakini kuna changamoto kwenye jamii. Jamii ndiyo inapata nguvu ambayo inaweza kuwasaidia viziwi au kupata mawasiliano au kuwa na lugha ya alama. Lakini pia wakalimani wanaweza kutusaidia ili watu waweze kufahamu kuhusiana na elimu. Kwa hiyo sisi viziwi tuna changamoto la kupata taarifa na elimu. Sasa mimi naomba serikali iweze kutusaidia hasa kwenye mkoa wa Mwanza, bado viziwi wamelala, labda wanaweza wakaamka na watu wakaamini kwamba mambo yakaandaliwa vizuri kiasi kwamba tukajua kwamba baadaye kutakuwa na mambo mazuri ambayo wanaweza wakapata. Hatimaye viziwi tukawa na mwamko. Kwa mfano kwenye maandamano mwaka 2023 tulitokea, yalifanyika hapa Mwanza, tulianzia hapa mkoa, tukatembea na tulikuwa lengo letu ni kusisitiza serikali iweze kutusaidia, lakini ni kama bado tunaamsha inalala, inaamsha inalala. Tunaomba serikali iamke, itambue kundi hili la watu na iwasaidie watu wa jamii kufungua, wajue kwamba kuna watu wenye ulemavu ambao wanahitaji msaada. Kwa mfano watu maalum, kuna ulemavu wa viungo, albino na watu wengine wa kawaida, wote kuwe na usawa. Mimi nafikiri haya niliyoongea yanatosha. Labda kama ninyi mna maswali ya kuniuliza, karibuni.
Hivi alijitambulisha majina?
Ndio.
Amesema Alan nani?
Mimi naitwa Alan Ngangaji.
Ngangaji.
Ndiyo.
Haya, tunashukuru sana. Zoezi la kufanya tafsiri limefanywa na dada yetu hapa, mwalimu. Unaitwa mwalimu nani?
Mimi jina langu naitwa Esther Sanga. Ni mkalimani wa lugha ya alama hapa Mwanza, lakini ni mwalimu pia katika chuo cha watu wenye ulemavu Milongo. Karibuni sana, lakini tunaomba pia kama alivyosema, chuo kinahitaji wanafunzi. Wengi hawajui. Tafadhali tusaidieni kupata wanafunzi waje wasome, wapate mwamko kama yeye alivyoelezea.
Sawa mwalimu. Kwa yule ambaye ana mtoto pengine anatamani kuja kusoma chuoni kwenu, kuna pengine njia ya kuwafikia ama mawasiliano?
Ndiyo, kwa mfano kwanza, cha kwanza wajue kwamba serikali inadhamini mafunzo yao, wanapata elimu bure. Na jinsi ya kuwapata, wanaweza kufika chuo, kiko sehemu rahisi tu. Kwa mfano ni Milongo, kila mtu anafahamu soko la Milongo. Sasa ukiwa pale sokoni Milongo, ukimuuliza mtu yoyote chuo cha ufundi kiko wapi, watakuelezea.
Mirongo jijini Mwanza.
Milongo jijini Mwanza. Na labda kwa mawasiliano, nikitoa mawasiliano yangu ni namba yangu ya simu ni 0787 387 283. Karibuni sana.
Sasa mimi nataka hicho ulichokiongea uongee kwa lugha ya alama ili hata yule ambaye sasa hasikii aweze kupata ujumbe huu.
Kabisa.
Hapa ameongea nini sasa?
Alikuwa anatafsiri kile ambacho
Mwishoni nilikuwa naonyesha pia ufundi na nini.
alikuwa anatoa tafsiri ya kile ambacho alikuwa anakieleza kwamba ni chuo cha Mirongo kinatoa mafunzo kwa watu wenye ulemavu, lakini ni watu wenye ulemavu au wako mchanganyiko?
Wapo mchanganyiko, tunapokea pia watu mchanganyiko kwa sababu pia hatutaki kuwatenga, tuna elimu jumuishi.
Sawa.
Kwa hiyo karibu kwa wote, lakini hawa ambao ni hawana changamoto, hawa wanalipia, wanachangia kiasi fulani tu kidogo.
Ni chuo cha serikali au binafsi?
Ni chuo cha serikali. Ni chuo cha serikali na kwa kweli kina huduma nzuri, kina walimu wazuri, kina
Na kinaitwa hivyo hivyo chuo cha ufundi Mirongo.
chuo cha ufundi kwa watu wenye ulemavu Milongo.
Okay.
Kina walimu wazuri, kina vifaa vyote vya ufundi, kwa hiyo karibuni sana.
Mimi ningewahamasisha kiukweli watazamaji waje kujifunza lugha ya alama.
Karibu. Na hata hapo chuoni tunafungua mwaka huu, tunaanzisha darasa la lugha ya alama. Tunatamani wa madaktari, waandishi wa habari kama wewe, lakini walimu mbalimbali kwenye shule, tutafanya punguzo la bei ili kuwasaidia watu wengi wajue lugha ya alama.
Nitatamani kujifunza lugha ya alama kiukweli.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya mtazamaji, basi hiyo ni nafasi ambayo nimekupa uweze kufahamu kuhusiana na watu wenye ulemavu wa kusikia na namna ambavyo unaweza ukajifunza kuhusiana na lugha ya alama, ambapo tunasema kwamba ni taaluma muhimu sana kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana usikivu hafifu ama hawasikii kabisa. Mimi naitwa JB Pazo, BMG Online TV ndio ambao ulikuwa unaitazama leo, ikiwa ni tarehe 17 katika ukumbi huu wa Bishop Mayala hapa Nyakahoja, limefanyika kongamano kwa ajili ya kuwaleta wadau mbalimbali wanaowasaidia watu wenye ulemavu hapa mkoani Mwanza kwa ajili ya kujadili changamoto na kutafuta namna ya kuzitatua changamoto zinazowahusu watu wenye ulemavu kupitia jukwaa hili la Pamoja Consortium 2025, ambapo limeambatana na ujumbe unaosema ujumuishaji wa watu wenye ulemavu ni haki ya msingi ya binadamu, tusibaguliwe, kwa lengo la kufikisha ujumbe huo wa watu wenye ulemavu.
BMG, pamoja daima.